Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai hamjambo nyote. Upishi wetu wa leo ni mchuzi wa kababu, kababu za nyama na mayai. Kama mnavyoona hapa viungo vangu hivi. Hapa nina nyama ya kusaga. Hapa nishakatakata vitu vangu hivi, maboga yangu, kitunguu, viazi, mapilipili boga, rangi mbili ya kijani na nyekundu na carrot. Alafu hapa na mayai nayachemsha. Hapa na yai moja bichi. Hapa na tomato hii nimeisaga na slice mbili za mkate na hii tomato paste. Alafu hapa na pilipili manga, bizari ya njano, kitunguu saumu na tangawizi. Na paprika hii hapa na chumvi. Sasa kwanza nitaanza kuweka chumvi kwenye nyama kiasi, siweke nyingi kwa sababu nyama na tabia ya kukolea chumvi sana. Alafu nitaweka na paprika kidogo, pilipili manga, bizari, kitunguu saumu, alhamdulillah, tuchamuza. Alafu na tangawizi. Tangawizi ndio kiungo cha mwisho. Alafu nitavunja yai moja ile bichi, taweka hapo, alafu slice za mkate. Nyama yangu ishakuwa tayari. Alafu sasa mayai ndo haya hapa. Nitaweka pilipili manga kidogo na chumvi kidogo. Alafu nitayavuruga na mkono. Mayai ndo haya hapa tayari, shavurugika. Sasa tutachukua nyama kiasi, Nitaifanyia shimo hivi, alafu nitaweka mayai. Nitagusa na maji kidogo ili ipate kutengezeka vizuri. Nitagusa maji tena, utachukua nyama. Kababu hizi hapa tayari. Twendeni jikoni sasa. Kwa mafuta kidogo. Naweka vitunguu.
Vitunguu na viazi na karoti. Alafu nitaweka chumvi kiasi na pilipili manga. Nitaweka tangawizi, paprika na kitunguu saumu. Nitaweka maji kidogo. Sasa hapa nitaanza kuweka kababu zangu ndani moja moja. Tafunika zipate kushikana vizuri. Tapunguza moto kidogo. Nitatia pilipili boga, Funika kama dakika 2 ipate kuleta harufu nzuri. Taweka tomato iliyosagwa, sitaki kuweka nyingi, kidogo tu. Alafu nitaweka tomato paste hapa. Pia nayo sipendi nyingi, lakini kama wewe penda nyingi sawa, hizo kaweka. Funika tena dakika 2 iive. Sasa hapa nitaweka maji, viazi vipate kuiva vizuri na nyama. Nyama yetu imeshashikana. Mchuzi wetu tayari wangwana, ishaiva. Shukran, shukran sana jamani, nyote mlioangalia video hii, mlioangalia upishi wetu huu. Shukran. Mwenyezi Mungu awabariki inshallah. Mpaka siku nyingine tena, kwaherini.